Wa ala alihi wa sahbihi wa mawala, amma ba'd. Watukufu wa Islam, wanafunzi wenzangu, kama tulikopo makini wakati shekhe anaanza kuzungumza, unakuta mada yake ndiyo mada ambayo imebeba misingi mikubwa ya Uislamu, kwa sababu pamoja na ibada tufanyazo, pamoja na juhudi tufanyazo, lakini Uislamu unazingatia mambo katika mwisho wake. Ndio maana kuna kanuni kabisa ya kisheria inasema al-ibratu bil khawatimi, mazingatio katika jambo lolote unaangaliwa ule mwisho wake, hali iko hivyo. Au al-ibratu bi khawatimiha, mazingatio ni katika mwisho wa jambo lolote. Leo hii ukizaliwa Muislamu, ukaishi Muislamu, ukafanya ibada za Kiislamu, lakini siku mbili kabla ya kufariki kwako ukaritadi, ukaachana na Uislamu, basi hayana thamani matendo yako yaliyokuwa ndani ya Uislamu. Kwa nini? Kwa sababu wewe ulikuwa na malengo lakini umekosea mpango ambao shekhe alikuwa amezungumza. Na ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema, innal khasirina alladhina khasiru anfusahum wa ahlihim yawmal qiyama dhalika huwa alkhusranul mubin. Ukisikia mtu mwenye kupata hasara, sio yule ambaye amenunua mchele kilo 200 alafu zikapotea zote, ama akapata faida chache, ama ule mchele umemwagika. Aliyepata hasara ni yule ambaye ameenda siku ya Kiyama, yeye na familia yake wote wanaenda motoni, na hiyo ndio hasara iliyokuwa kubwa ya waziwazi kabisa. Kwa hiyo katika muda ambao unafanya ibada, muda ambao una matarajio ya kukutana na Allah Subhanahu wa Ta'ala, muda ambayo nafsi yako inaona kabisa kwamba inajihesabu itakuwa peponi na Abubakar, ndio muda huo huo wa kujikagua mpango wako unaendaje, unaenda salama? Kwa sababu inawezekana ukawa unafanya ibada na unaatakidi kwamba hiyo ni ibada, kumbe unamuasi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na niwape mfano katika Sahihi Muslim, kitabu Zakati, kuna mlango mdogo unazungumza babul khawarij, mlango ambao unawataja khawarij. Yeyote aliyekuwa khawariji kwenye nafsi yake anaona anafanya ibada, anaona ni mutamasiku, ameshikamana na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, yani aoni kama anakosea ule ukhawariji wake, na anajitangaza kwamba yeye ni Muislamu na ndio Muislamu bora kuliko wengine. Tena amepotea, wengine wote wamepotea, yeye peke yake ndio peponi. Khawarij anahesabu hilo jambo. Na hata mfano wa Khawarij kwenye hadithi ile, Imamu Ali alileta zaka kutoka sehemu fulani akampa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akida ya Muislamu tunajua Mtume hawezi kuwa dhalimu, la yantiqu anil hawa, aongei kwa matamanio yake. Mtume akagawa zile zaka kulingana na utume wake, akampa yule ambaye wale wageni wa pale Madina akawatanguliza kuwapa kuliko wale ambao waliokuwa wenyeji, kwa sababu mwenyeji ndio mwenyeji. Alipomaliza kugawa, akasimama mtu, ile riwaya inasema na sifa tano. Sifa tano hizo, sifa tatu ni katika sunna za Mtume sallallahu alayhi wasallam, sifa mbili ni sifa za kimaumbile, na sifa moja ni sifa ya kimaana ambayo haionekani mpaka mtu awe na akili ndio atajua, pale haijaandikwa. Faqama rajulu ghairul ainaini, Imam Muslim katoa riwaya hiyo. Akasimama mtu macho yake yameingia ndani. Macho ya mtu kuingia ndani sio sunna. Isitokee kijana akasema alhamdulillah macho yangu yameingia ndani, Hiyo sio sunna, Mungu ndo alivyomuumba yule kijana. Lakini alikuwa nasizul jabaha, ana komwe kubwa. Mtu kuwa na komwe kubwa sio sunna, Mungu ndo alimuumba vile. Lakini alikuwa mushriful wajnataini, sehemu nyingine wameandika mushraful wajnataini, ana mashavu makubwa. Kuwa na mashavu makubwa kama mimi ninayezungumza hapa sio sunna ya Mtume, Mungu ndo alimuumba yule kijana. Sifa ya nne, alikuwa kathul lihya, alikuwa na ndevu nyingi. Kuwa na ndevu nyingi kwa mwanaume ni sunna katika sunna za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na sifa ya tano, alikuwa mahaluqu raasi, amenyoa kipara. Kunyoa kipara ni sunna katika sunna za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Muhalliqina ruusakum wa muqassirina la takhafun. Allah anasema wenye kupunguza na wenye kunyoa msiwe na wasiwasi. Kwa hiyo kunyoa ama kupunguza ni katika sunna za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Yule bwana alikuwa na sifa hizo tano. Riwaya inasema aliposimama akamwambia, ittaqillaha ya Muhammad ma adalta mundhu al-yawm. Muhammad, leo umeteleza, muogope Mola wako, leo umeteleza Muhammad. Anasimama kijana anampa mawaidha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa nini? Kwa sababu huyu alikuwa anaitakidi ile njia ya kumpa mawaidha Mtume na kumkosoa Mtume ni sahihi kwa imani yake, kwa akili yake. Na ndo Allah akazungumza, inawezekana ukafanya jambo ukaitakidi hilo jambo ni zuri, kumbe dhalla sa'yuhum, mwenendo wako ushapotea. Na ndo Allah aliposema hal nunabbiukum bil akhsarina a'mala, nyinyi ummati Muhammad tuwaelezeeni wale ambao wamepata hasara matendo yao. Alladhina dhalla sa'yuhum fil hayati dunya, wale waliopata hasara ni wale ambao umepotea mwenendo wao katika maisha ya duniani, lakini pamoja na kupotea kwao, wahum yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a, wao wanaitakidi ndio wanaenda mwenendo sahihi kuliko watu wote hao. Kwa ule kijana alijiona ni bora kuliko Mtume Muhammad, alijiona ni bora kuliko maswahaba aliyokuwa katika eneo lile, yeye ni bora kuliko watu wale. Hali hiyo imemfanya kuwa amepotea. Hata kama mtu atabisha kwamba yule kijana amepotea, tutakubaliana kwamba amepotea kwa sababu katika kikazi kile alitokea Khalid ibn al-Walid, sahaba mtukufu anajulikana, akisema ya Rasulallah, aadribu unuqa, ewe mtume wa Mungu, nimkate kichwa yule. Sasa sahaba aweze akamkata kichwa mtu ambaye ni mutiu, mtu mcha Mungu. Sahaba aliona yule kashapotea, ana adabu kwa mtume, acha nikamkate kichwa chake. Huruma ya Mtume sallallahu alayhi wasallama akamwambia muache, la'allahu ayakuna yusalli, huenda yule anasali. Kwa kuwa usimhukumu mtu kwa kosa moja tu ukamtaka kumua, chukua lingine, naye anaswali, pengine naye anafanya ibada ya swala. Khalid anamwambia hapana, ya Rasulallah, wa kam min musalli yatakallamu bilisanihi ma laysa fi qalbihi, watu wangapi wanasali tena swala tano, wanazungumza maneno mazuri kwenye ndimi zao, maneno ambayo hayaakisi katika mioyo yao. Yaani mtu anasali kwenye moyo wake anachokizungumza tofauti na kinachotoka kwenye ulimi wake. Acha nikamkate. Mtume anaambia hapana, sikuamrishwa nichunguze mioyo ya watu wala kupasua matumbo yao, we muache yule. Katika hali ya kawaida, kijana aliyetimia endapo kakosea, wenzake wakawa wanamzonga, aliyetimia akili na imani anaomba radhi. Kwa nini? Kwa sababu kukosea ni sifa ya binadamu. Lakini hadithi inasema ule bwana akaondoka zake, hakuwa mpango wa kumwomba radhi mtume wala masahaba wenzake, ameondoka zake. Kwa nini?
Anaitakidi yeye ndio yuko sahihi zaidi kuliko Mtume na masahaba wake. Na hivyo tunao vijana katika zama za leo, anaamini anachokiamini yeye, anachokijua yeye ndio kinafaa, na kile ambacho yeye akijui basi ndio haramu na ndio motoni. Tunao vijana hao. Sasa shekhe amezindua mada yake kwamba inawezekana ukaitakidi jambo liko sawa, kumbe wewe umepotea. Na katika madhambi mabaya kabisa, kufanya dhambi ni kosa, lakini kuitakidi ilo kosa kwa sio dhambi ndio kosa baya zaidi. Shaitani alimzayini Balqis na watu wake kuabudia jua. Kuabudia jua ilikuwa ni kosa kwao, lakini Hudi wakati anaeleza historia akasema, wazayyana lahum shaitanu a'malahum, shaitani akawapambia matendo yao. Yani kule kuabudia jua ndio wanaona jambo sahihi kuliko kitu kingine, kosa baya zaidi. Inawezekana mtu akafanya zinaa. Kufanya zinaa ni kosa kubwa, lakini kufanya zinaa ndio halali, mpaka unaenda unasimulia kwa watu, nimempiga vizuri yule, ni kosa baya zaidi. Sasa basi, kuwakosoa wenzako, kuwakashifu wenzako, ikafika hatua mpaka unawatia motoni. Tunao watu wanawatia motoni wenzao. Sasa hiyo ni dhalla sa'yuhum, hal nunabbiukum bil akhsarina a'mala, je, tuwapeni habari kwa wale ambao wamepotea matendo yao? Alladhina dhalla sa'yuhum fil hayati dunya, wale ambao umepotea mwenendo wao katika maisha ya duniani. Pamoja na kupotea mwenendo wao, wahum yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a, wao wanajiona ndo wanaenda mwenendo mzuri kuliko watu wengine wowote, na hilo jambo haliwezekani ila kwa taufiki ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mimi mzungumzaji na wewe msikilizaji, hakuna anayeweza kumiliki jambo hilo isipokuwa kila mtu aombe taufiki ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndio maana watu wa zamani wao walikuwa wakimuomba Mungu, amombi mtu pepo, si Mungu yeye anaomba Allahumma ij'al khaira ayyamina yawma muwafat wa alhiqna bisalihat bisalihin, ewe Mola wetu tujalie sisi siku bora katika maisha yetu ni iwe siku ambayo tunakufa tunakuja kwako. Ukifa kile kifo ndio kiwa siku yako bora, huwezi kwenda motoni, huwezi wewe kujuta tena. Tukifa tukutanishe na waja wako waliokuwa wema. Huwezi kuwa mbaya ukakutanishwa na watu waovu, haiwezi na watu wema. Lazima watu wema ukikutana nao, basi na wewe miongoni mwa hao watu wema. Waliishi hivyo, ila kujigamba kwamba wewe ni mwema wengine wote wabaya, hiyo sio sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wala sio mwenendo mzuri wa Uislamu, kwa sababu Uislamu unazingatia sifa, sio haya majina tunayopeana. Alibratu fil ashyai bihaqaiqiha la biasmaiha, mazingatio katika Uislamu sio majina tunayopeana haya, ila majina katika sifa. Na ndio maana inawezekana maji yale ndani yake ikatiwa pombe mule, haiwi maji yale halali kwa sababu yanaitwa maji, hapana, kwa sababu inalewesha. Ikilewesha ile sifa ndio inabeba maana ya Uislamu. Na hata Mtume alivyoulizwa Muislamu ni nani, akasema man salimal muslimuna min yadihi wa lisanihi, ni yule ambaye Waislamu wenzake wamesalimika kutokana na ulimi wake, kutokana na mikono yake, na vingine kutokana na miguu yake, kutokana na utupu wake, kwa maana achukui wake za watu, kutokana na macho yake, maana yake achungulii, kutokana na masikio yake, kwa maana sio mbea mbea, ndio Muislamu huyo. Sasa nimpongeze Sheikh kwa mada adhim, lakini tuombe taufiki ya Allah itusimamie pale ambapo tunakosea, taufiki ya Allah ituongoze, kwa sababu shaitani ni mpotevu, anawapoteza watu, na njia bora zaidi pale unapokosea shaitani anakufanya ndio unapatia zaidi. Mwisho wake siku ya Kiyama wenzako wanaenda peponi, wewe unaenda motoni. Allahu waliyu tawfiq. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.